Badala ya kubakia katika maofisi.
Na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya ameeleza kupinga vikali mipango ya serikali ya kitaifa ya kurejesha majukumu yaliyogatuliwa kutoka kwa serikali ya kaunti hiyo hadi serikali kuu. Kwa mujibu wa gavana huyo, anasema kuwa hatua hiyo ya serikali itatoa fiche itaharibu utendakazi wa gatuzi za serikali za kaunti.
Sisi tunataka tufanye kazi na rais wetu, maana Kenya iko na rais mmoja tu anaitwa Ruto. Sisi tulikuwa ni watu wa Azimio, tulipigia Raila kura, yeye, lakini sasa tuko na rais mmoja. Lakini pia wakati mambo sio mazuri, lazima tuseme ukweli. Kwa sasa wamechukua pesa yote ya afya, wamebaki nayo na Nairobi. Mambo ya afya imegatuliwa. Ndio naona kujenga dispensary hapa, mheshimiwa huyu Eric anapambana, anapata pesa kidogo, ndiye anachimba choo, angoje mwaka ingine ndiye aweke karumu kamoja. Pesa yote iko Nairobi. Mpaka wanataka kuja kulipa CHP, madaktari ambao ni mashinani, watu wenyewe tumechagua ndio wanataka kuwalipa hao. Pesa yote iko Nairobi. Pesa ya barabara badala ya kuja hapa, roads ziko devolved. Wameleta barabara zote wametuwekea, wamebaki na pesa wapi? Nairobi. Adikera, Kura, Kenha, nyingine road maintenance ile ilikuwa ya county, wanapeleka kwa constituency. Watu waache ku blackmail president huko na ku blackmail, usipotupatia hii, oh tutafanya hivi. Sasa anashinda tu akipatia hawa pesa, anapatia hawa pesa, na hapa chini watu wanahangaika, wanaanza kufa. Cooperatives ndio wanataka kuchukua. Mambo ya maji wanataka kuchukua. Mambo ya hospitali wanataka kuchukua. Sasa wakati zitabaki na nini?
Na gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ameiomba hazina ya kitaifa kutoa fedha kwa kaunti kwa wakati ufaao.